Haya maji ndiyo yaliyokuwa wewe na huyo mkeo wa dhuluma. Uliendekeza mapenzi ukakiacha kile tulichokubaliana. Sasa hivi namiliki mali zote ulizoziacha kwenye hii dunia. Naweza kufanya kitu chochote nachokitaji kwenye hii dunia. Kwa heri bosi wa mchongo.
Habari za saizi jamani?
Salama mama.
Safi. Sasa hivi kijiji hiki kilikuwa na watu wengi jamani. Na huku kupotea potea kwenda mjini kusababisha yote haya. Hey!
Najua unawaza kuhusu dada yako, ila ukweli ni kwamba mwanaume aliuliwa kwenye maji pamoja na dada yako.
Wewe ni nani na umejuaje yote haya?
Kuna siri nzito iliyojificha, ila Dau ni mtu hatari sana akiongozwa na damu yako.
Damu yangu?
Unatakiwa uwe makini.
We mwanamke! Hodi. Hodi.
Karibu kaka, msaidie nini?
Samahani. Kwa majina mimi naitwa Farid na sijui Jennifer nimemkuta.
Jennifer?
Naam.
Jennifer nani yako?
Mimi ni kakake na Jennifer, na Jennifer ni mdogo wangu.
Kakake na Jennifer hujui taarifa zake?
Taarifa gani tena?
Jennifer na mme wake walifia kwenye maji muda mfupi uliopita hapo nyuma.
Sawa. Samahani kwa usumbufu dada.
Hamna shida. Karibu.
Jamila. Jamila. Letee kiti. Malaba. Letee maji ya kunywa.
Bosi, kuna kijana amekuja hapa anamuulizia Jennifer.
Jennifer? Kijana gani huyo?
Kajitambulisha kwa jina anaitwa Fali.
Fali! Kazi imeanza mwanzo. Iteni Aziza.
Aziza, kuna kitu kimoja nahitaji ufanye.
Kitu gani?
Hebu nifuate.
Naitwa Aziza. Nahisi una njaa na ukabili. Shika kitu. Shika. Ni msamaria mwema tu. Usihofu kuhusu mimi. Halo? Bosi. Mi kazi yangu nishamaliza, njoo mchukue mtu wenu.
Matumbo saba.
Naam, Captain.
Ni mweusi.
Naam.
Unajua mpuzi ametusumbua sana.
Ndio, huyu katusumbua.
Hivi mnajua kwamba ametupotezea muda wetu mwingi sana huyu jamaa? Anatusumbua kwanza. Tulia. Tulia.
Tulia wewe.
Adamu.
Ndio.
Namtamani sana huyu Fali. Namtamani sana.
Cha kufanya. Subirini bosi afike afu tujue nini cha kufanya.
Aziza. Unajua huyu mpuzi tukimwacha atakuja niharibia mambo yangu.
Lakini anatia huruma.
Achana naye, kuna dawa yake ipo jikoni inachemka. Penzi. Vijana.
Ndio bosi.
Kazi nzuri sana.
Ah.
Aziza, vijana wamepiga kazi nzuri sana.
Sana.
Boss.
Naam.
Kazi yetu nadhani tumeshamaliza. Mtu wako huyu hapa.
Wewe mpuzi, ulifuata nini nyumbani kwangu?
Nyie niweni tu. Na ninajua kila kitu kinachoendelea kuhusu mdogo wangu. Msiponiua, nitarudisha mali zote mlizonidhulumu.
Ulizani nitakuacha mzima? Ni lazima ufe. Tena nataka ufe taratibu taratibu kwa mateso ya njaa kali. Na hakuna atakaye kutoa hapa kamwe.
Tulia kijana, tulia, tulia.
Twenzetu.
Muhimu ni kuijua damu yako inayokuumiza kila kukicha.
Wewe ni nani? Na kila siku mbona unaniambia haya mambo ya kuhusu damu?
Ipo siku utanielewa na ipo siku utanifahamu na utaelewa namaanisha nini. Leo kabla ya mawio utamjua mbaya wako kati ya ndugu zako.
Ndugu zangu?
Ndio.
Nini hiki Aziza? Mbona wakati tunamleta hapa Faria hakuna mtu aliyetuona?
Na mimi inashangaza boss.
Ni mchezo, ni mchezo, ni maisha, ni maisha. Aziza. Hebu apigie vijana simu.
Halo? Matumba saba. Wewe huko mnahitajika kwa boss, fanya haraka.
Ndio boss.
Vijana, nimewaiteni hapa kwa kazi moja tu.
Naam boss. Sawa.
Popote mtakapompata Fari, uweni. Na kuna posho yenu nimewaandalia.
Ndio boss. Sawa.
Kuna nini?
Kuna posho.
Fanyeni haraka kabla ya jua halijazama leo.
Matumbo saba.
Naam, pita huku.
Naam.
Pita huku.
We dada, samani, hujakutana kijana yote huku njiani?
Hapana. Nimekutana tu na mabinti wawili hapo mbele, labda waende kuwauliza.
Wapi huku?
Eh.
Mbona kama kana wasiwasi lakini?
Damu inayokusumbua kila siku ndio hii hapa. Nadhani umejionea mwenyewe kwa macho yako.
Siamini ninachokiona.
Usingeliamini macho yako, nafikiri mimi ningelikwambia ungeniamini kuwa baba yako mdogo ndio chanzo cha yote hayo.
Juzi Fari kaja nyumbani kumtafuta dadake Jennifer. Na haitoshi, nimetuma vijana wameenda kumtafuta mtaani, wamemkamata wamempeleka pangoni. Bado tumeenda pangoni tumemkuta hayupo Fari, kapotea. Nakwambia tena. Basi siku nyingine.
Matumbo saba vipi huko? Jao tupo ni mchoro tu. Na wewe mweusi? Hakuna kila kitu. Nifuateni.
Vipi? Inaendelea nini huko mtokako? Na Fari mbona simuoni?
Boss, tumemtafuta Fari kwa siku ya leo lakini hatukuweza kumpata.
Hadamu, kumbukeni niliwaambia kwamba kuna posho yenu au kazi imewashinda, nitafuta vijana wengine.
Hapana boss. Kazi haijatushinda. Ila kuna binti namhofia.
Binti?
Ndio boss.
Binti gani huyo?
Mbona kama kana wasiwasi?
Aha. Hadam.
Ndio boss.
Kamleta huyo binti mapema sana kabla ya jua lijazama, namhitaji hapa.
Sawa boss.
Oh, pambaneni kuna posho yenu.
Matumbo saba.
Captain.
Bimosi.
Naam.
Nendeni.
Hodi.
Karibu Jamila.
Wow, Tina. Nzuri rafiki yangu. Poa tu kwema. Nimepotea ndugu yangu, tunakaa getini. Nilikuwa nimekumisi shoga yangu, hata utoke kuja kututembelea.
Mama, kazi umepotea wewe.
Nimepotea shoga yangu, mle getini uweze ukapata muda wa kutoka. Asante, tusipoteze muda. Naomba unisaidie matunda.
Yepo.
Ba niwekee papai. Niwekee na matango.
Machungwa.
Chungwa mangapi?
Nike machungwa hata mawili, si 500 500? Sawa. Au nikopeshepo hata ka kitu.
Jamani, tu nikupe ka pilipili ka
Ay, jamani. Basi asante, haina shida. Basi bei gani?
Hapo 3000.
Sawa. Ya hapa pesa yako. Sawa, asante.
Karibu tena.
Asante. Ah, ila nimekumbuka kitu.
Nini tena shoga?
Sasa sikia. Hivi una habari kwamba pale nyumbani ninapokaa yule bosi wangu zile mali zote ni za dhuluma?
Ha! Wewe.
Ndio.
Shika hapo.
Yani pale tunaishi tumewaga naangaliaga mle ndani kila kitu, yani kila kitu ni dhuluma. Kifika nyumbani nitakupigia simu. Basi sawa tena, kazi njema. Bye.
Jamila. Jamila. Jamila, unajua mimi nakupenda.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Unajua wewe umeshanifuatilia muda mrefu sana na nishakwambia kwamba sikutaki.
Na kwa nini usinipe majibu yangu?
Majibu gani ambayo unayotaka kutoka kwangu?
Nakuhitaji.
Sikupendi sasa.
Nakuaminishia kabisa. Nimekuletea zawadi.
Zawadi?
Shika. Ili ujue kwamba nakupenda.
Sasa sikia nikwambie. Kwa taarifa yako, ili uamini kwamba sikupendi, sina muda hata na zawadi yako mimi.
Ai, Jamila! Ai!
Naona unapiga mazoezi.
Naam.
Safi sana.
Nafanya mazoezi kwa kujilinda. Na nini kimekuleta huku?
Kilichonileta hapa ni mapenzi yangu kwako. Sipendi kuona ukitendewa ubaya na mimi nikiwepo. Kuna kitu kinaendelea.
Kitu gani?
Wale vijana wadau nimekutana nao watatu wakiniulizia kuhusu wewe.
Sawa. Na hawa watu mbona wanajiingiza kwenye matatizo? Wananitafuta nini mimi?
Ndio hivyo.
Basi hapana shida, hapana shaka. Sadra, nishukuru tu kwa uwepo wako, umenisaidia vitu vingi sana na nisingeyatambua haya mambo yanayoendelea kwenye hiki kijiji.
Na yote ni kwa sababu tu mimi nakupenda. Tena watu wenyewe ndio hawa hapa. Na ndio kwa nakwambia.
Matumbo saba. Captain. Bimosi. Naam. Tumewapata kiulaini sana.
Nikwambie kitu kimoja.
Bimosi.
Hawa kwangu.
Naam. Kamata binti peleka ndani.
Hawa kwangu ni kama chai ya asubuhi. Ninachokuomba, kaa pale. Nenda kabele. Niachie hii kazi. Kwa hiyo nyie ndio mlipewa kazi ya kufuatilia maisha yangu.
Namtaka huyo binti.
Ndio mnamtaka? Nyie ni wakunichafua vikaragosi wadogo.
Mdogo, hamwezi mkanisumbua hata one day. Wow! Niliwaambia niachieni hili swala mimi na Dau, tutajua tutalimaliza vipi. Na nyie amkeni wote mtokomee. Amka, amka!
Tondokeni.
Sitaki kuwatoa roho, nyie bado watoto wadogo, mnahitajika kwenye hiki kijiji.
Lakini jua kwamba hii kesi haijaisha.
Potea!